Shusha. Wananchi wanaambia kwamba ugomvi wao baina wao na wafugaji kule Lenge, lakini kitu ambacho mimi nimekimstua kwamba wanasema visima vyao vimewekwa sumu. Hii jambo dogo limeshtua sana. Kwa hivyo nimeagiza uongozi wa kata, mtendaji kata wa hapa, bwana, waende wakafuatilia jambo hili, kwa sababu swala la sumu kutoka kwa visima ni jambo gumu kidogo. Kwamba je, hawajaona kwamba jambo hili linaweza kuleta athari hapo mbele? Kwa mbele za bendera zimeelekeza vyombo husika viende kufuatilia jambo swala la kule Lenge, kama kweli kuna jambo mambo ya sumu kama yapo, basi hatua zile zingine zikuliwe, kwa sababu nchi ni amani, watu wako wanaishi kwa amani. Kwa hivyo Mbeya
Kuchunguza yale maji nikayachota, nilipiga simu polisi, wakaja wakayabeba yale maji, lakini bahati mbaya hajajulikana nani amemwaga hiyo sumu kwenye maji. Bado iko kwa mkemia wa serikali, kwa hiyo hatujajua kwamba ni sumu kweli au jambo lingine, na hatujapata majibu bado. Maendeleo tunashukuru kwa sababu hakuna mtu aliyoathirika na hatukuwa tena na tishio lingine baada ya hiyo siku.
Maendeleo ya miradi.
Kuna tetesi kwamba imewekwa sumu katika mabwawa na marambo ya maji ya kunywa katika kijiji cha Kaloleni eneo la Rulenge. Sasa vyombo vya usalama vimeenda kule kutafiti la jambo hilo, lakini kwa kweli kuna mvutano mkubwa baina ya jamii hizi mbili, kwa maana ya wazawa ambao na jamii ya wafugaji ambao ni jamii ya Wamasai. Kwa hiyo mvutano huu unaweza kupelekea changamoto mbalimbali, na ni kutokana tu na usimamizi hafifu wa mifugo, kwamba mara nyingi inaingia kwenye mashamba ya watu. Jambo hili tumekuwa tunaendelea kulifuatilia na kulishughulikia, na tayari tumeshaunda vikundi vya kijamii shirikishi kwa maana ya maridhiano na kwa maana ya kwa ajili ya utatuzi wa kero hizi hasa zinapotokea, ili mradi jambo hili lisiwe kubwa sana.
Kuna changamoto ya wakulima na wafugaji. Kimsingi wafugaji wanalisha mifugo yao usiku kwenye mashamba ya wakulima. Mkulima ana umuhimu kwenye kata hii na mfugaji ana umuhimu kwenye kata hii. Lakini kubwa nimeagiza kwamba hizi pande mbili zikutane na viongozi wa serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa warudi kwenye misingi ya kuheshimiana na kupendana, kuondoa kwenye hii migogoro ya kulishia mashambani na hatimaye inazua mgongano kati ya wakulima na wafugaji, hawaelewani kwa muda mrefu.